ntv.nation.co.ke. Taarifa kamili. Mtazamaji, kuna uvumi katika bunge la kitaifa na hasa katika chama tawala cha UDA bungeni kwamba kuna mpango wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Muchiri ni kwamba baadhi ya wabunge kutoka Mlima Kenya ambao wanaoegemea upande wa naibu rais wanasema kwamba wako tayari kwa vita hivyo vya ubabe. Anaarifu sasa Brian Muchiri.
Kuna uwezekano kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua hapati usingizi. Inaaminika kwamba kuna mkutano uliofanywa katika nyumba ya waziri mmoja aliyeteuliwa na Rais William Ruto wiki jana, na katika mkutano huo mjadala wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ulijadiliwa. Zaidi, inadokezwa kwamba mkutano huo uliwahusisha wabunge 21 ambao baadhi yao walitoka katika eneo la Mlima Kenya. Zaidi, wabunge hao ambao wako na mswada huu wa kumbandua Gachagua wakidai kwamba Gachagua amekiuka katiba na mienendo yake si ya kufurahiwa. Zaidi, walidai kwamba Gachagua anamdharau bosi wake Rais William Ruto. Kulingana na waziri mteule huyo, Rais William Ruto alikuwa amechoshwa na baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Zaidi, kuna madai kwamba baadhi ya wandani na wafanyikazi wa Gachagua wamelazimika kurekodi taarifa kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni uhusiano wao na maandamano dhidi ya serikali ambayo nchi imekumbwa nayo katika wiki zilizopita. Suala hili limewakera baadhi ya wabunge kutoka Mlima Kenya. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba anasema kwamba ingawa yeye sio rafiki wa karibu wa Gachagua, Gachagua mwenyewe asikandamizwe.
They're just looking for a reason to divert attention from the ongoing protests that are happening in Kenya to individuals so that they can fix individuals. Hiyo maneno ya deputy president na impeachment, hiyo tunawagojea. Hatutakubali, we are not going to allow anybody to victimize anybody just because he says he loves his community or he is talking for his community.
Mbunge maalum Sabina Chege naye anasema kwamba ni mapema sana kwa serikali hii ya Kenya Kwanza kuanza mijadala ya kumng'atua Gachagua. Zaidi, anaongeza kwamba hatajihusisha katika mjadala huo.
The priorities are upside down for this government. Why would you think of an impeachment instead of thinking how do you sort out parliament, how do you sort out the many problems that Kenyans have? We have a failed finance bill, so how do we recover from it?
Hata hivyo, wandani wa Gachagua wanasema aliye na shida naye ajitokeze paruanja.
Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on, we will deal with it.
If you go to position, being a majority leader, being a chairman for budget committee, president was reconstituting his cabinet. And if you think you are so important to the president, I don't think there is a reason why he could not be appointed this time round.
Mchanganuzi wa siasa Javas Bigambo anasema kwamba iwapo kuna mpango wowote wa kumwondoa Gachagua unafaa kuwa na ukweli, sio kupigana kiubabe wa kisiasa.
If the deputy president has grossly violated the constitution or on grounds of gross misconduct, or where there are reasonable grounds to believe that he has seriously offended the constitution or acted in a manner that is contrary to the expectations of the law, then such may provide sufficient grounds for the impeachment.
Sasa ni muda tu wa kuona iwapo mjadala wenyewe ama mswada huo utafika katika bunge la kitaifa kwa ajili ya mjadala ambao tayari unaonekana utabatilisha mkondo wa siasa nchini. Brian Muchiri, NTV, Nairobi.